Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa nchini imeanza utafiti wa kitaifa kutathmini hali ya elimu ya mtoto wa kike katika jamii zenye wasichana walio na wachache na waliotengwa. Utafiti huo unalenga kubainisha vikwazo na fursa zinazochangia uandikishaji wa wasichana, mabadiliko na hata matokeo ya kujifunza. Mwenyekiti wa taasisi hiyo, Rehema Jaldesa, alisema kwamba mpango utatoa ushahidi wa kuongeza sera, kufahamisha ugawaji wa rasilimali na kuimarisha afua ya kitaifa na katika ngazi ya kaunti. Akizungumza mjini Isiolo, Jaldesa alibainisha kwamba utafiti huo unakuja wakati muhimu, huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu, kipindi muhimu kabisa kwa watahiniwa wa mitihani ya kitaifa.
Schools have reopened for third term, a decisive period for candidates preparing to sit for their national exam. The Commission calls on the Ministry of Education to ensure learning is uninterrupted and that pupils are adequately supported in the final stretch. We emphasize the need to full resourcing of capitation so that school can provide a stable, safe, and dignified environment for learners. We know that when schools are underfunded, it is the girls who often bear the brunt through absenteeism, early dropout, or poor preparations. This is why investing in education is not only about classrooms and textbooks, but about protecting the promise of equality enshrined in our Constitution.
Just as the way we transitioned grade 9 seamlessly, we are also going to do the same next year in grade 10 at senior school, and we are fully prepared, and the ministry is doing everything possible to make sure that we have done it even in these ASAL counties. Entry and re-entry policy of the girls who have dropped out of school has been implemented. We have been able to mop them out in the villages, and we are going to do the same and bring them back to school.
Namna huko pwani ni kwamba jamii ya Digo imekaa na madai